Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wademokrat hapa Marekani wachukua udhibiti wa baraza la wawakilishi huku wa Republican wakiongeza nguvu kudhibiti baraza la Seneti katika bunge. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya makaburi ya pamoja ya 200 yamegunduliwa nchini Iraq. Shukrani kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Katika sehemu yetu ya kwanza tutakuwa na habari kuhusu kinyang'anyiro cha uchaguzi wa katikati ya muhula uliofanyika jana. Matokeo yake yana maana gani? Kaa tayari. Wademokrat wamechukua udhibiti wa baraza la wawakilishi huku wa Republican wakiongeza nguvu yao katika udhibiti wa baraza la Seneti katika bunge la Marekani baada ya uchaguzi wa katikati ya awamu. Mpaka kufika Jumatano asubuhi baada ya upigaji kura wa Jumanne, wa Demokrat walikuwa wanaelekea kushinda kwa viti vipatavyo 26 katika baraza la wawakilishi ambavyo vilikuwa vinashikiliwa na wa Republican. Hadi hesabu ya mwisho itakapotoka, wa Demokrat huenda wakawa na viti 230 katika baraza lenye wajumbe 435. Katika baraza la Seneti, wa Republican waliwashinda kirahisi wa Demokrat waliokuwa wakishikilia viti katika majimbo ya Indiana, Missouri, North Dakota. Kwa ushindi huo, wa Republican wameongeza nguvu yao katika kudhibiti baraza la Seneti kwa kuwa na viti zaidi ya viwili vya ziada walivyokuwa navyo kabla ya uchaguzi. Miongoni mwa washindi katika uchaguzi wa Jumanne ni pamoja na wabunge wa mara ya kwanza, ikiwa ni pamoja na wanawake wawili Waislamu Marekani wa asili hapa nchini. Baraza la Wawakilishi litakuwa na wanawake 100 litakapoapishwa Januari mosi. Licha ya kupoteza baraza la wawakilishi, Rais Donald Trump alitoa ujumbe wa Twitter kujipongeza mwenyewe Jumatano asubuhi, akisema amepata salamu nyingi za pongezi kutoka kwa marafiki, ikiwa ni pamoja na kutoka nje ya nchi. Na sasa tuungane na mwenzangu Abdul Shakur Abud akiwa karibu na jengo la bunge kwa maelezo zaidi ya kilichotokea katika uchaguzi huu. Shakuru, kila upande unaonekana umepata ushindi wa namna fulani. Tufafanulie nini kimepelekea wa Democrat kunyakua baraza la wawakilishi na vile vile wa Republican kuongeza nguvu yao katika baraza la Seneti.
Naam, asante sana Mary. Kama ulivyoeleza hapo ni kwamba baraza la wawakilishi hivi sasa litadhibitiwa na wabunge wa chama cha Democratic. Walipata ushindi kutokana na mambo kadhaa, hasa kutokana na sera za Rais Donald Trump. Utakumbuka kwamba tangu Rais Trump alipochukua madaraka alianza kushambulia wanawake, maandamano makubwa ya wanawake. Kwa hivyo wanawake walijitokeza kwa wingi kabisa, na ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani bunge kuchagua wanawake 100 katika uchaguzi mmoja. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Ya pili vijana, na ya tatu ni uhamiaji. Uhamiaji umechukua nafasi ya juu kabisa. Kwa hivyo wa Democrats wameweza kuleta mkakati ambao umechanganya watu wote, umechanganya wageni, wahamiaji na wazawa wa hapa nchini. Kama ulivyosema, wazawa wawili katika historia wameingia katika bunge la wawakilishi, pamoja na vile vile umesema Waislamu. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa mambo mengi. Hayo yamewahamasisha wa Democrat kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kupiga kura, na ni kiwango cha juu kabisa kilichotokea. Wanasema ni rekodi haijawahi kuonekana katika katikati ya mhula kuwepo na wapigaji kura wengi kwa pande zote mbili, kwa sababu wa Republicans vile vile walijitokeza kwa wingi kutokana na vitisho vilivyotolewa na Rais Trump kutokana na uhamiaji, hasa utakumbuka wale wahamiaji wanaotokea Amerika ya Kati wanaoingia. Kwa hivyo inaonekana imefanya kazi. Kwa hivyo ukiangalia swala la wa Democrats kuweza kupata ushindi ni wale wabunge waliochaguliwa, wagombea waliochaguliwa vile vile walikuwa watu wa mahiri, watu waliokuwa na ustadi mkubwa na hivyo wakakubalika. Na ingine ni kwamba Democrat walipanua wigo wao, hawakubaki katikati tu ya mrengo wa kushoto, walipanua kwenda upande wa kushoto wenye siasa kali na wenye siasa ya katikati. Kwa hivyo mchanganyiko ule wote umewasaidia kupata ushindi.
Naam, Shakuru, kwa maana hiyo sasa unaweza kusema kwamba katika kinyang'anyiro hiki kinaonekana kilikuwa kikali kabisa. Je, ni historia hii hapa Marekani?
Kuna historia chungu nzima imefanyika hapa.
དེ་ནས་ཡིན་ན་ད་གིན་ཁྱེད་རང་གི་ལན་ཕུལ་བའི་ལ་ཇོ་ཁོང་ལ་མ་དེའི་ངས་བྱས་ན་དེའི་ངས་ཆུ་ཤོད་ཀྱི་ཡོད།
Historia unaweza kusema ni kwamba wale waliochaguliwa katika bunge kama tulivyosema,
དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་སྲིད་འཛིན་ཌོ་ནལ་ཊམ་ཁོ་རང་གི་ད་ཤེས་ཀྱི་དང་ཅིག་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་ཅིག་གི་མི་ལ་བོད་སྐད་མ་རེད་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་རེད།
wanawake wawili, Ilhan kutoka Minnesota na kutoka Detroit, wanawake wawili Waislamu ni historia.
Kama atazingatia kwamba nguvu sasa haiko kwake katika chama cha Republican kwa Congress nzima, kwa sababu baraza la wawakilishi liko chini ya Wademokrati, na hiyo inamfanya aangalie sasa sera zake atazipeleka namna gani. Ule wakati wa kutumia tu maamuzi ya kiutendaji lazima itabidi apunguze, ingawaje bado nguvu hiyo anayo, lakini kwa kiasi fulani ni kwamba Wademokrat kwa kuchukua baraza la wawakilishi wamezima siasa za chama kimoja. Sasa hivi hakuna siasa za chama kimoja katika Congress na utawala wa Rais Donald Trump.
Na kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasiasa wengine, watu wanajiuliza, je, rais mwenyewe alikuwa na ushawishi gani kwenye uchaguzi huu?
Rais alikuwa na ushawishi mkubwa. Unakumbuka kwamba katika kampeni nzima hii Rais Donald Trump alitembea sana mpaka siku ya mwisho kabisa, usiku kabla ya kura alikuwa Wisconsin, na ametembea katika majimbo mengi, Ohio, Florida, Pennsylvania, amekwenda sehemu nyingi sana, kwa sababu alijua kwamba asipopigana na kupambana vikali basi ataathirika vibaya sana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ameweza kuwapa nguvu wa Republican, na amekuwa akitumia sana swala la uhamiaji, na hali hiyo imewapa nguvu wagombea wa Republican na hasa katika upande wa chama cha Republican, kwa sababu ukumbuke kama alivyosema Shakuru hapo awali, upande wa Republican wa maseneta wameweza kujiongezea viti vyao. Kabla ya uchaguzi huu wa Republican walikuwa na viti 51 na wa Republican walikuwa na viti 49, lakini kwa sasa hivi vitakuwa zaidi ya hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa, shukran Mwamoyo, endelea kuwepo hapo hapo, nitawasiliana na wewe baadaye kidogo. Turudi sasa kupata habari mbalimbali za dunia zilizojiri ulimwenguni.
Afisa wa kanisa la Presbyterian nchini Cameroon amesema kwamba wanafunzi 79 pamoja na mwalimu wao mkuu waliotekwa nyara wakiwa shuleni wameachiliwa huru. Wanafunzi hao na mwalimu wao mkuu walitekwa nyara Jumatatu katika mji wa Bamenda ulio kaskazini magharibi mwa Cameroon, ambapo wapiganaji wanaozungumza lugha ya Kiingereza wanapigania uhuru wao kutoka kwa serikali inayozungumza Kifaransa. Video iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha watoto walioachiliwa na kuwatambua waliowateka nyara kuwa kundi la Amba Boys, jina linalotokana na sehemu inayokaliwa na watu wanaozungumza Kiingereza ya Ambazonia. Mkutano ambao umepangiwa kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na afisa wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini mjini New York umeahirishwa kwenda tarehe ambayo haijatajwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani katika taarifa kwa vyombo vya habari haijatoa sababu ya mkutano huo kuahirishwa. Wanadiplomasia hao wawili walitarajiwa kujadili jinsi ya kufanikisha makubaliano ya Singapore, ikiwemo kumaliza kabisa utengenezaji wa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imeonya kwamba inapanga kuanza tena utengenezaji wa silaha za nyuklia iwapo Marekani haitaiondolea vikwazo vya kiuchumi ilivyowekewa. Mhamiaji kutoka Bangladesh anayeishi New York anasubiri hukumu ya mahakama baada ya kupatikana na hatia ya kulipua bomu la bomba katika kituo cha treni chini ya ardhi chenye shughuli nyingi mjini New York Desemba 11 mwaka jana. Akayed Ullah amekana madai ya waendesha mashtaka kwamba alikuwa anasaidia kundi la wapiganaji la Islamic State, akisema kwamba alichochewa na hasira kutokana na utawala wa Rais Donald Trump. Hakuna aliyekufa wala kupata majeraha mabaya katika tukio hilo, na mawakili wa Ullah wanasisitiza kwamba alitaka kujiua na wala sio kuwaua watu wengine. Ullah huenda akahukumiwa miaka 30 au maisha gerezani. Atasomewa hukumu Aprili 5. Mwanaume anayetuhumiwa kutuma mabomu kwa watu mashuhuri wakosoaji wa Rais Donald Trump anazuiliwa na polisi bila kupewa dhamana baada ya kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mjini New York. Cesar Sayoc anakabiliwa na mashtaka ya kuwatumia vilipuzi vya kutengenezwa nyumbani wanasiasa kadhaa wa Demokrat akiwemo aliyekuwa Rais Barack Obama, wakosoaji wa Trump, vyombo vya habari katika tukio lililozua hofu kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Mapigano.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tembelea tovuti yetu.
Wademokrat hapa Marekani wachukua udhibiti wa baraza la wawakilishi huku wa Republican wakiongeza nguvu kudhibiti baraza la Seneti katika bunge. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya makaburi ya pamoja 200 yamegunduliwa nchini Iraq. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wapiga kura wa Madagascar wamepiga kura katika uchaguzi muhimu wa rais hii leo wakijaribu kumaliza mgogoro wa kisiasa na ghasia za miezi kadhaa. Kuna wagombea 36 wa kiti cha rais ambapo marais watatu wa zamani wanaongoza katika duru hii ya kwanza kulingana na utafiti wa maoni, lakini ni washindi wawili wa kwanza ndio watapambana katika duru ya pili hapo Disemba 19. Idi Ligongo na maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Wapiga kura walijitokeza kwa wingi hii leo kupiga kura katika uchaguzi ambao wanatarajia utaleta mabadiliko makubwa itakayowaletea ajira na kupunguza hali ya umasikini. Akizungumza baada ya kupiga kura hii leo, rais anayetetea mamlaka yake Hery Rajaonarimampianina katika mji mkuu wa Antananarivo alisema ana matumaini zoezi hilo litaleta amani nchini mwake.
Suis certain qu'aujourd'hui, les uns et les autres.
Nina uhakika kwamba hii leo sote tutafanya kila tuwezalo kuleta amani. Utakuwa ni ushindi kwa ajili ya amani na demokrasia na heshima kwa wananchi wa Madagaskar.
Miongoni mwa wagombea 36 wanaofahamika zaidi na kuongoza katika utafiti wa maoni ni marais watatu wa zamani, Marc Ravalomanana mwenye umri wa miaka 68 aliyechukua madaraka 2002 na kulazimika kuacha madaraka Februari 2009 na mapinduzi ya wananchi yaliyoungwa mkono na wanajeshi. Andry Rajoelina aliyechukua madaraka kutoka kwa mapinduzi ya umma ya mwaka 2009 na rais anayetetea kiti chake kwa mara nyingine Hery Rajaonarimampianina. Kuna wapiga kura milioni 10 wanaoweza kushiriki katika uchaguzi ambao utafikisha kikomo mvutano wa kisiasa na ghasia zilizosababishwa na rais anayegombania nafasi yake katika kujaribu kubadili katiba mapema mwaka huu ili kuwazuia marais wa zamani kutoweza kushiriki katika uchaguzi. Wakazi wengi wamefurahia uchaguzi unavyofanyika.
Nimefurahi, nitakwenda kupiga kura na ni lazima nipige kura. Nimekuwa kimya hadi sasa, nitaweza kueleza maoni yangu kwa kupiga kura na tunataka mabadiliko.
Kiongozi kijana Rajoelina mwenye umri wa miaka 44 anaongoza katika uchunguzi wa maoni. Anasema ataleta mageuzi katika kupambana na rushwa iliyokithiri, kubuni ajira, kuleta maendeleo na kurudisha usalama nchini humo. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa kabla ya Novemba 20 na kuthibitishwa na Mahakama Kuu hapo Novemba 28.
Na Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya makaburi ya pamoja 200 yamegunduliwa nchini Iraq yakiwa na mabaki ya watu waliouawa na wapiganaji wa Islamic State katika maeneo yaliyoshikilia kwa karibu miaka mitatu. Ripoti ya ofisi ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa iliyoandikwa kwa ushirikiano na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq inasema kwamba kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa wa Iraq na mashirika yasiyo ya kiserikali, makaburi hayo yana miili kati ya 6,000 na 12,000.
We have documented the existence of 202 mass grave sites, to be precise.
Zaidi ya makaburi 200 ya pamoja yenye mabaki ya maelfu ya mili yamegundulika katika maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa ISIS. Ripoti hii inadhihirisha kampeni ya mauaji yaliyofanywa na kundi hilo na walioathirika wanaendelea kudai haki na ukweli.
Nusu ya makaburi yamepatikana katika mkoa wa Ninewa ambapo makaburi ya kwanza ya pamoja yalipatikana mwaka 2014 baada ya maafisa wa jeshi wa Iraq wakishirikiana na wanajeshi wa Marekani walipodhibiti sehemu hiyo kutoka kwa wapiganaji. Kulingana na ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa, makaburi hayo yalichimbwa kati ya mwaka 2014 na 2017 wakati ISIS iliposhika baadhi ya miji mkubwa wa Iraq. Na wahamiaji wa Kiafrika wapatao 17 wamefariki katika muda wa siku mbili zilizopita wakati wakijaribu kuvuka bahari kutoka Afrika Kaskazini kwenda Spain, huku walinzi wa pwani wa Spain wakiokoa wengine zaidi ya 100.
Mashua mbili zilipatikana katika bahari ya Mediterranean kati ya Morocco na Algeria na peninsula ya Iberia, huku zikiwa na watu 80, 13 kati yao wakiwa wamefariki. Walinzi wa Spain pia wameokota maiti 4 na kuokoa watu 22 kwenye pwani ya bahari ya Atlantiki kusini mwa mji wa Cadiz. Spain sasa imekuwa kituo kikuu cha wahamiaji wanaovuka kinyume cha sheria na wakimbizi kutoka Afrika na Mashariki ya Kati ambao wanajaribu kuingia Ulaya. Shirika la Umoja wa Mataifa linasimamia uhamiaji linasema zaidi ya watu 47,000 wamejaribu kuvuka kwenda Spain kati ya Januari 1 na Oktoba 30 mwaka huu. Na Umoja wa Mataifa umesema vita ya zaidi ya miaka 3 huko Yemen imesababisha vifo vya watoto kutokana na utapiamlo na njaa. Maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wanasema kuna watoto takriban milioni 1.8 wanaotapia mlo na wanatoa wito kwa pande zinazopingana kusitisha mapigano na kuruhusu msaada wa dharura kuwafikia watoto hao wenye kuhitaji huduma ili kuokoa maisha yao. Mkamiti Kibayasi anaripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Umoja wa Mataifa unaeleza matumaini kwamba makubaliano yanaweza kufikiwa baada ya ushirika wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia kukubali wiki hii kusitisha vita ili kuruhusu mazungumzo kufanyika. Hata hivyo, mkurugenzi wa UNICEF kanda ya Mashariki ya Kati, Jit Cappelaere, anasema mtoto mwenye utapia mlo huko Yemen hufariki kila dakika 10 kutokana na hali inayoweza kuzuilika.
Huge levels of malnutrition.
Kiwango kikubwa cha utapiamlo ni mojawapo ya masuala makuu yanayosababisha idadi kubwa ya vifo, lakini pia kiwango kidogo cha watoto wanaopigwa chanjo ni sababu nyingine.
UNICEF inaeleza watoto wanakufa kutokana na njaa na ugonjwa wakati malori yaliyopakia vifaa vya kuokoa maisha yamezuiliwa bandarini. Cappelaere anasema ana matumaini makubaliano yataweza kufikiwa.
We hope very much that all parties will think about these millions of children suffering here in Yemen and will put the interest of these children at the center of their discussions.
Tuna matumaini makubwa kwamba pande zote zitafikiria kuhusu mamilioni ya watoto hawa wanaotabika hapa Yemen na wataweka maslahi ya watoto hawa kwenye kiini cha mazungumzo, na kama wanafanya hivyo, kuna mwangaza unaosubiriwa wa hali ya baadaye kwa watoto wa Yemen.
And if they do so, is a bright
Vita vya miaka 3.5 huko Yemen kati ya wapiganaji wa Kihouthi na wanajeshi wa serikali pamoja na wanamgambo wanaowaunga mkono na ushirika wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia vinatarajiwa kumalizika kutokana na shinikizo la kimataifa lililotolewa wiki iliyopita na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na viongozi wengine wa dunia. Mwezi uliopita Marekani iliitisha mazungumzo ya amani huko Sweden. Mazungumzo ya awali ya amani huko Geneva yalishindikana pale ambapo Wahouthi walikataa kuhudhuria wakidai kuhakikishiwa usalama wao.
Na kutoka meza ya teknolojia hivi leo, wakulima wa Afrika Kusini wana sababu ya kutabasamu baada ya app ambayo inawaletea faida chungu nzima kuzinduliwa wiki hii. Ni moja tu ya mengi ambayo ripota wetu wa teknolojia BMJ Muriithi ametuandalia. Kazi kwako BMJ.
Katika teknolojia hivi leo, tuanze barani Afrika. Ubunifu wa teknolojia mamboleo unaendelea kuwafaidi watu ambao hadi miaka ya hivi karibuni hawangedhani kwamba wangefaidika kwa kiasi kikubwa jinsi hiyo. Programu ya kompyuta iliyobuniwa na vijana wa Afrika Kusini sasa inasaidia kuwaunganisha wakulima na maduka makubwa makubwa ya supermarket na kuwawezesha kuuza na kusafirisha mazao yao kwa urahisi zaidi. App hiyo iliyopewa jina la Khula, ambayo ilibuniwa na wajasiriamali wa teknolojia Karidas Shinsolo na mwenzake Matthew Piper, inaziwezesha biashara kuagiza mazao kama vile mboga na matunda kutoka kwa wakulima hata kabla ya mavuno. Wahasisi wa app hiyo wanasema waliibuni kama njia ya kutafuta suluhisho la changamoto za bara la Afrika kutoka kwa Waafrika wenyewe. Kwa sasa zaidi ya wakulima 600,000 wanatumia app hii, ambapo kati ya wateja wao ni duka maarufu la jumla na la rejareja la Pick n Pay, mahoteli makubwa ya Michelangelo na vilevile ukumbi mkubwa wa Sandton Convention Center ulio mjini Johannesburg. Tayari Khula imeingiza pato la radi nusu milioni pesa za Afrika Kusini Na walioibuni wanasema wananuia kupanua huduma yake hadi kwa masoko yanayoibuka ya mataifa kama vile Brazil na India. Kwingineko, wanasayansi mjini Hong Kong wamebuni roboti ndogo inayotembea kama mdudu ambayo wanasema itakuwa na uwezo wa kubeba na kuingiza dawa ndani ya mwili wa binadamu kwa urahisi zaidi. Wanasayansi hao wanasema kwamba roboti hiyo ina uwezo wa kubeba mzigo mzito mara 100 kuliko uzani wake. Mhadhiri aliyeongoza ujumbe uliofanya utafiti kuhusu roboti hiyo, Profesa Wang Zuankai, anasema kwamba pamoja na kuingiza dawa ndani ya mwili kwa kutumia miguu mingi iliyonayo, katika siku za karibuni roboti hiyo pia itaweza kutumika na madaktari wa upasuaji na kusaidia kufanikisha matibabu. Roboti hiyo ina uwezo wa kutembea ndani ya mwili wa binadamu kwa urahisi zaidi. Na analikunja jamvi la ripoti za teknolojia kwa habari hizi kutoka Saudi Arabia. Mwana mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman maarufu MBS ameongoza hafla ya kuanzisha msingi wa ujenzi wa kituo cha utafiti wa nishati ya nyuklia. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya nchi hiyo limeripoti kwamba huu ni mmoja wa miradi 7 ambayo MBS anakusudia kuzindua. Ufalme wa Riyadh hata hivyo haukutoa maelezo zaidi kuhusu gharama ya ujenzi huo. Mwezi Machi mwaka huu, mwana huyu wa mfalme alisema kwamba iwapo Iran itaanza kuzalisha silaha za nyuklia, Saudi Arabia pia itafanya hivyo. Ni hayo tu kutoka meza ya teknolojia kwa sasa.
Shukran sana BMJ kwa taarifa hizo za teknolojia ambazo kwa kweli zimejaa mengi ikiwemo kuboreka kwa uchumi kutokana na apu hiyo na vile vile kiafya. Basi mtazamaji, nakushukuru sana kuwa nasi, lakini ukitaka kujua mengi hasa yale ya uchaguzi hapa Marekani, utembelee tovuti yetu www.voaswahili.com. Kule utakutana mengi zaidi. Pia tunapenda pia kumpongeza mhamiaji Ilhan Omar ambaye ameingia bungeni, na kule watu wengi wanatarajia kwamba atapeleka mengi zaidi katika bunge hili la Marekani. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki cha Duniani Leo siku ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kutakia usiku mwema, lakini nasema usikose kuungana nasi tena hapo kesho katika kipindi kingine. Vile vile tutakuwa kesho na kipindi cha Zulia Jekundu kinacholetwa naye Mkamiti Kibayasi.